Hii ni TBC Habari. Kwanza muhtasari. Kampeni za uchaguzi mkuu zaendelea kurindima nchini kote. Wananchi wajitokeza kusikiliza sera za vyama vya wagombea. Wanawake wajitokeza jijini Dar es Salaam na kuhoji mfumo unaotumika kuwawezesha kuwania nafasi za uongozi katika uchaguzi mkuu. Aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani Abdalla Natepe afariki dunia. Kikundi cha Al-Qaeda chadaiwa kuvamia meli na kuteka raia wa Ufaransa huko Nigeria. Na katika michezo, licha ya kasoro zilizojitokeza katika maandalizi ya michezo ya madola huko India, TOC yasema na michezo wake wataenda. Wasomaji wako
Akazuru katika maeneo kadha ikiwemo Ifunda na hapa katika eneo la Mafinga, lakini pia akapita kwenye maeneo mengine ya Igowole, Lupembe, kote akinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini moja kati ya mambo ambayo yamejitokeza kwenye siku hii ya pili ya ziara ya Dr. Jakaya Kikwete hapa Iringa ni juu ya ugonjwa wa ukimwi, ambapo katika mkoa huu wa Iringa imeonekana maambukizi yamekuwa kwa kiasi kikubwa cha asilimia 15.2 ikilinganishwa na wastani wa kitaifa wa asilimia 5.8. Lakini moja kati ya mambo makubwa ambayo ameyasema ni kwamba serikali yake inaandaa mpango mkubwa wa kushughulika na ugonjwa wa ukimwi katika mikoa ambayo imeathirika kwa kiasi kikubwa, ukiwemo mkoa wa Iringa ambao hadi hivi sasa watu 33,000 wanatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi baada ya kupata maambukizi.
Tuna mkakati maalum wa kushughulikia tatizo la ukimwi katika mikoa ambayo maambukizi yako juu sana. Lakini kwa ujumla tunachohangaika nacho sasa, nataka kwanza wale ambao wameathirika, tunachofanya sisi ni kuwapa dawa za kurefusha maisha ukifika wakati wake. Mkoa wa Iringa tunashughulika na watu 33,000 kwenye kundi hilo, wengi sana.
Mtazamaji, kwa undani zaidi wa taarifa hiyo ungana nasi saa 4 kamili katika usiku wa habari. Mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Willibrod Slaa ameendelea na kampeni zake mkoani Kilimanjaro, ambapo hii leo amekuwa na mkutano na wakazi wa mji wa Moshi na kuhakikishia kurejesha hadhi na bei ya zao la kahawa mkoani humo.
Dr. Slaa amesema kitendo hicho kitainua uchumi wa mkoa huo na taifa kwa ujumla, kama anavyoripoti Sauda Shimbo.
Barabara kuu mjini Moshi, umati wa waandamanaji ukishuhudiwa wakitembea kwa miguu, pikipiki na magari ulitatiza shughuli za kawaida mjini hapa kutoka ofisi kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hadi uwanja wa Mashujaa. Msafara huu wa mgombea wa kiti cha urais kwa chama hiki anawasili hapa tayari kuhutubia wanachama na wafuasi wa Chadema waliofika kusikiliza sera za chama hiki. Akiwa uwanjani hapa, mgombea huyu wa Chadema Dr. Willibrod Slaa anahutubia umati huu na kubainisha mikakati ya Chadema iwapo itafanikiwa kuingia Ikulu na kusema kuwa itarudisha hadhi ya zao la kahawa mkoani Kilimanjaro.
La kwanza tutakalofanya ni kuhakikisha kahawa inarudi kwenye hali yake, bei nzuri inapatikana na masoko ya kahawa yanapatikana.
Mbali na kufufua zao la kahawa, Dr. Slaa pia amesema atahakikisha viwanda vya mkoa wa Kilimanjaro vilivyokufa vinafufuliwa ili kutoa ajira kwa vijana wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na maeneo ya jirani. Akiwa jukwaani wakati akitambulishwa kwa wanachama wa chama cha Chadema, mgombea mwenza chama hiki Saidi Mzee Saidi amewataka wakazi wa Moshi kudumisha muungano na sio mgawanyiko na kuhakikishia kuunda serikali tatu iwapo Chadema itaingia Ikulu.
Muungano ni kitu muhimu sana, kwani wazee wamesema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tusikubali kutenganishwa, tusikubali kugawanywa. Zanzibar na Tanzania bara ni nchi ambazo zina historia ya muda mrefu. Tulitenganishwa na wakoloni, lakini mara baada ya mapinduzi ya mwaka 1964 na uhuru wa Tanganyika mwaka 1961, wazee wetu waliamua turudiane tena. Sasa leo katika karne ya 21 anatokea mtu kututenganisha, naomba tumkataeni kabisa.
Mbali na umati ulioshuhudiwa barabarani, helikopta inayotumika kumbeba mgombea huyu wa Chadema nayo ilionekana angani ikifuatilia msafara huu. Sauda Shimbo, TBC, Moshi.
Heka heka za kampeni za uchaguzi zinaendelea kupamba moto nchini, ambapo mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amewasili mkoani Tanga kuendelea na kampeni hizo.
Profesa Lipumba amewasili katika uwanja wa ndege wa Tanga kwa ndege ambapo kesho atahutubia mikutano ya kampeni katika wilaya za Pangani na Tanga. Taarifa zaidi na Isa Masaninga.
Ambaye aliwasili katika uwanja wa ndege wa Tanga akitokea Pemba kwa ndege ya Coastal Aviation na kulakiwa na viongozi wa CUF mkoa wa Tanga pamoja na wanachama na wapenzi wa chama cha wananchi hapa mkoani. Umati mkubwa wa watu walimsindikiza msafara wa Profesa Lipumba kutoka uwanja wa ndege na kupita katika mitaa kadhaa ya jiji la Tanga ambako mgombea huyo aliwapungia mkono wananchi waliojitokeza barabarani kumlaki. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na uongozi wa CUF mkoa wa Tanga, kesho Profesa Lipumba anatarajiwa kuhutubia mkutano wa hadhara wilayani Pangani na mjini Tanga, ambapo kesho kutwa atafanya mikutano ya kampeni katika wilaya za Mkinga na Handeni. Nikiripoti kutoka Tanga, Isa Masaninga, TBC1.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema iwapo chama chake kitapatiwa ridhaa ya kuongoza Zanzibar baada ya uchaguzi mkuu ujao, kitapanua wigo wa vianzio vya miradi ya maendeleo pamoja na soko la ajira kwa vijana na wanawake ili kuwajengea maisha bora.
Maalim Seif Sharif Hamad amesema hayo wakati akijibu maswali ya wadau mbalimbali wa asasi za kijamii na waandishi wa habari katika mdahalo maalum ulioitishwa na jumuiya na azaki za kiraia kwa wagombea urais wa Zanzibar mjini Unguja. Mdahalo ambao hata hivyo umehudhuriwa na mgombea mmoja tu wa CUF kati ya 7 walioalikwa kutokana na sababu mbalimbali.
Ni kuwapa elimu nzuri, elimu bora. Na ilani yetu inasema tutatoa upendeleo kwa kuwapa wanawake elimu hasa katika nyanja za science, teknolojia, teknohama, ili sasa waweze kuingia katika soko la ajira kwa uwezo, sio kwa sadaka.
Hali kadhalika amezungumzia mpango wa chama chake wa kuunganisha redio na televisheni ya Zanzibar ili kuimarisha utendaji wake.
Ya Unguja Tanzania, Sauti Tanzania Zanzibar na TVZ, ili kufanya shirika la utangazaji la Zanzibar, Zanzibar Broadcasting Corporation, ambalo litaendeshwa na mkurugenzi mtendaji, na watakuwa na bodi yao ambayo itakuwa ni bodi iliyo huru. Na mimi nina hakika kama tutakuwa na corporation kama hiyo, angalia sasa hivi TBC walivyo improve tangu kuwa ni shirika hasa, wameimprove sana TBC kabisa kabisa, katika chombo kimoja au shirika moja ambalo linafanya kazi vizuri na kuwaelimisha Watanzania ni TBC. Kwa hivyo na sisi tunaamini.
Namna hii ni TBC Habari. Wakati jitihada za kuhamasisha wanawake kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kwa lengo la kufikia kiwango cha uongozi cha asilimia 50 kwa 50 hususan katika nafasi za kisiasa, jumuiya ya wanawake wenye uwakilishi bungeni Ulingo na vyama visivyo na wawakilishi bungeni wamelalamikia kitendo cha shirika la maendeleo ya wanawake la Umoja wa Mataifa UNIFEM kuwapa semina badala ya kuwapa fedha kwa ajili ya kuendesha kampeni za uchaguzi mkuu zinazoendelea kote nchini.
Wawakilishi wa wanawake hao kutoka vyama vyote vya siasa nchini wametoa malalamiko hayo katika ukumbi wa habari Maelezo jijini Dar es Salaam, huku akisema kipindi hiki si cha kufanya semina bali kinachohitajika ni fedha kwa ajili ya kampeni.
Hao wanaotoa hayo mafunzo waelewe kwamba wanachofanya si sahihi, na sisi katika barua yetu tuliowaandikia tuliomba mafunzo hayo au semina hizo zisitishwe ili tujipange vizuri na wao waelewe kwamba hicho kinachofanyika sio sahihi kwa wakati huu. Na ndio sababu tumetaka sasa jumuiya ya Watanzania waelewe hivyo.
Kwa kweli mimi nasema kwamba wasijitangaze kwamba wamewawezesha wanawake, kwa sababu tunasema kwamba uwezesho huo bado haujawafikia walengwa. Tulishawaambia kwamba watoe hizo pesa kwa ajili ya kuwawezesha wakina mama, baada ya kuendeleza semina za kuwagawa wanawake ili wasisimame kwenye kugombea vinyang'anyiro ambavyo wameshajitokeza, wawafikishie huo uwezekano wa pesa ili Waweze kuendesha mikutano yao ya kampeni, kuwafikia wapiga kura kule waliko.
Hata hivyo, jitihada za kumpata msemaji wa UNIFEM kuzungumzia madai hayo hazikufanikiwa baada ya jitihada hizo kugonga mwamba kwa kile kilichoelezwa kuwa mhusika hayuko tayari kuzungumza na vyombo vya habari.
Takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya wanawake waliojitokeza kuwania ubunge na udiwani katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu mwaka huu ni 753.
Mmoja wa waasisi wa chama cha Afro Shirazi Party na pia Chama cha Mapinduzi, Meja Jenerali mstaafu Abdallah Natepe amefariki dunia hii leo katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa kwa matibabu akitibiwa ugonjwa wa kisukari.
Taarifa za kifo cha Mzee Natepe ambaye aliwahi pia kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi zimetangazwa jioni ya leo na makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Pius Msekwa alipokutana na waandishi wa habari nyumbani kwake jijini Dar es Salaam.
Majira ya jioni, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Pius Msekwa akiwa ameitisha mkutano na waandishi wa habari nyumbani kwake mahususi kwa ajili ya kutangaza kifo cha mmoja wa waasisi wa CCM na ASP, Meja Jenerali mstaafu Abdallah Saidi Natepe.
Chama cha Mapinduzi kimewaita hapa kwa madhumuni ya kutangaza kifo cha kada mwanzilishi muasisi wa Afro Shirazi Party kabla ya Chama cha Mapinduzi na baadaye akawa muasisi wa Chama cha Mapinduzi, naye ni Mzee Abdalla Saidi Natepe. Mzee Abdalla Saidi Natepe amekuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi tangu kilipozaliwa.
Kwa mujibu wa Msekwa, Meja Jenerali mstaafu Natepe alikuwa miongoni mwa wajumbe 20 wa kamati iliyohusika mwaka 1976 na mipango ya kuunganisha chama cha TANU na ASP ambavyo mwaka 1977 viliungana na kuunda CCM. Nyumbani kwa marehemu Mzee Natepe, waombelezaji wamekusanyika kufariji familia ya marehemu, ambapo mmoja wa watoto wake Omar Abdallah Natepe amezungumzia kilichomsibu baba yake.
Mzee alikuwa akisumbuliwa na kisukari muda mrefu, na kwa kweli mpaka anafariki alikuwa ukichanganya na umri, maanake kubwa ambalo nadhani ni umri, kwa sababu hata mwili wake kidogo ulishaanza kuwa ni mtu ambaye hakuwa na nguvu sana kwa dakika za mwisho.
Mazishi ya Meja Jenerali mstaafu Natepe aliyewahi kushika nyadhifa mbalimbali katika serikali ya Muungano, ikiwa ni pamoja na uwaziri wa mambo ya ndani, yanatarajiwa kufanyika kesho kijijini kwake Mkwaji, Unguja, saa 10 jioni, ambapo CCM itawakilishwa na Mzee Msekwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi ni Hania Jumbe, TBC1, Dar es Salaam.
Mtazamaji, kufuatia kifo hicho, Rais Jakaya Kikwete ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu Meja Jenerali mstaafu Abdallah Natepe ambaye amemwelezea kuwa ameacha pengo kubwa katika medali za siasa hapa nchini.
Taarifa iliyotolewa na Ikulu mjini Dar es Salaam imeeleza kuwa Rais Kikwete amemwelezea marehemu Natepe kuwa wakati wa uhai wake alikuwa mzalendo, mwanamapinduzi na mwanachama mwaminifu wa CCM na kwamba kifo hicho kimeacha pengo kwa chama hicho.
Katika taarifa yake hiyo pia, Rais Kikwete ambaye amepokea taarifa za kifo hicho akiwa wilayani Njombe katika mkoa mpya wa Njuluma ambako yuko kwa ajili ya kampeni, amesema marehemu Natepe alikuwa muhimili mkubwa wakati wote wa utumishi wake na kuwa alikuwa sehemu ya maisha yake ya kisiasa, kijamii na alimpatia malezi na maelekezo mengi akiwa kama kijana wake, na alikuwa mmoja ya nguzo yake kubwa katika shughuli zake za kisiasa na kikazi katika maeneo mbalimbali alikotumikia Tanzania.
Mtazamaji, tumepokea maoni yako kabla ya kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Huyo hapa anasema maendeleo ya Tanzania yatakuwepo endapo Watanzania tutajitokeza kwa wingi kupigia viongozi wenye huruma na wananchi.